Bwana Yesu asifiwe. Nikisema harambee tunasema Jubilee ama ni aje Bomet? Harambee! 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 Mimi nataka nijue Bomet, tarehe 8 mwezi wa 8 mko tayari? Mocho botin na mocho botin. Muko tayari? Hamuko tayari? Mumeamua ama bado? Mmeamua hamjaamua? Ni mzee ya fitina ama ni Uhuru Kenyatta? Mzee ya kitendawili ama ni Uhuru Kenyatta? Ni ule mzee wa propaganda ama ni Uhuru Kenyatta? Ni mzee wa kitendawili ama ni Uhuru Kenyatta? Hebu nione wale wanasema ni Uhuru Kenyatta jameni. Mimi nataka nijue Bomet, mumeamua ni mtego ya kunasa panya ama ni Jubilee? Ni mtego ya kunasa ama ni Jubilee? Bomet, mimi nasikia ati siku hizi kuna watu wajinga wa kunaswa na mtego wa panya Bomet. Kuna watu wa kunaswa na mtego ya panya. Ni jina hapo sana koroni ni muji banjan mtego na mabusi. Iko mtu dunia hii ambaye anaweza kuingizwa kwa mtego. Sikizeni Bomet, mimi nasimama hapa kama deputy president ya Uhuru Kenyatta, si namna hiyo? Na mimi nataka niwaambie Bomet, tukiongea hapa, barabara ambazo zinatengenezwa Bomet ni kilomita 260 mpya ya lami. Ni kweli ama si kweli? Muliuliza rais, mbali na zile zinazoendelea, mulisema barabara kutoka Chebunyo kuja pale Sigor, alafu kutoka Sigor kuja Kibreres mpaka Longisa. Hiyo barabara tayari Mheshimiwa Rais amesema iwekwe kwa tenda, ndio watu wa Bomet tuweke lami. Tukiongezea ile ingine ya kutoka Silibwet all the way, tunaelewana, ya kupitia ng'ambo ile mpaka ikuje iungane pale Longisa, hiyo barabara vile vile tunawawekea lami. Mnataka serikali ya kufanya kazi, sio? Watu walikuwa na stima Bomet hii 2013 walikuwa ni watu 11,000. Leo ni watu 40,000, na serikali ya Jubilee imetumia 1.1 billion kuunganisha stima katika Bomet hii. Tukiongea hospitali ya Longisa pale, hospitali ya kule Ndanai iko na vifaa ambayo imewekwa na serikali ya Jubilee milioni 800. Mimi nikisimama hapa na rais amesimama hapa, tayari kandarasi imesainiwa ya Posta Water bilioni 20 ambayo italeta maji Bomet hapa town, italeta maji Soti, itapeleka maji Konoin na mpaka ifike Chepalungu hiyo maji. Nyinyi mnataka maji ya mfereji ama mnataka kuzungusha na ile mzee ya kitendawili? Na mimi nasikia ya kwamba ati ule mjamaa ya mkutano takwisha, ati anasema anapinga mambo ya maji ya Posta. Kichwa yake inafanya kazi vizuri eh? Hiyo tushakubaliana. Amache oye leiye Bomet. Kanyo arap Ruto torchogei. Ale choki leiye biikab Kalenjin. Kasomok eng kaming'inetab kei. Alechok ongebe bani bamba mut akebe kibagenge asikehakikishan kele tarik 8 arawab 8 kebirchi arap Kenyatta ini ang'echei tarik 9 anam songolietab kweri ng'alekab emet. Biikab Bomet, maunoto? Sijui kama tunaelewana. Na ndio mimi nataka niseme wale ambao tunashindana na wao tayari wanajua tutawashinda tarehe 8 mwezi wa 8. Ndio mnaona wanapiga makelele, mara wanapigana na commissioners wa IEBC, mara wanapigana na register ya voters, mara wanapigana na ballot papers. Sasa wameanza kupigana na wanajeshi na askari kwa sababu hawana sera ya kuuza. Sisi tunawaambia wale tunashindana na wao watafute sera, watafute plan, watafute agenda, wawachane na askari, wawachane na IEBC, wawachane na voters register, wawachane na ballot papers. Tukutane kwa debe kwa misingi ya sera. Wauze sera yao, Jubilee tuuze sera yetu.
Tunakubaliana ama tukubaliane? Kwa mara ya kwanza rais alisema ile reli inatoka Mombasa sasa itapita Bomet County hii. Vijana wa Bomet tuko? Vijana wa Bomet muko? Mbona sisikii sauti ya vijana wa Bomet? Hiyo reli inajengwa. Amache okas neranikab koroni. Railway na okere keteche, barabara ni okere keteche, sitimet na okere ketese, TTI na okere keteche, kemoche sikomi kiwanda Bomet nebo vijana 3,000, 4,000 kesir kasi asikobet ng'alekab boisiet nemami ak kenyoru mogornotet keone bananda eng koroni. Kakashine, tunaelewana? Nimesema ile reli tunajenga kwa mara ya kwanza itapitia Bomet hii. Si ni kweli? Si ni kweli? Nasikia ile mtu ya muungano za kuisha anasema ati huku hamutaki reli kwa sababu iko ati iko punda na iko boda boda. Muko tayari tubadilishe hii maneno? Muko tayari tubadilishe? Mimi nasimama hapa, rais akiwa hapa. University yetu ya Bomet hii tayari serikali ya Jubilee tumeweka milioni 800, tayari watoto 250 wameripoti hapa, na Septemba hii inakuja watoto wengine 500 wataongezeka katika hospitali, katika university ya Bomet, na watoto ambao watalipiwa school fees ama ile university fees na serikali ya Kenya. Ndio sababu tunataka kupanua Bomet City. Hii Bomet iwache kuwa shopping center, iwe city. Tunakubaliana watu wa Bomet? Okaso Bomet. Murechu. Akwanyikab koroni. Kanyo asom akle ye, asom kurayat, olechino ne Bomet? Olechino ne Bomet? Okaso. Arap Kenyatta ini ko chorwenyo. Maunoto? Kit nekimoche kenyoru. Okase? Ako ngami yo okere ko deputy president melen kirusa kurget. Angen tuguk.